Assalamu alaikum. Waandishi wa habari itikieni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekutana kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho tumekutana hapa, tulitangaza azma yetu ya kupenda kuwa na Temeke Gulio, kuwapa fursa wafanyabiashara wadogo wadogo wa wilaya ya Temeke kwenye maeneo ambao wameelekezwa kwenda kufanya biashara zao, basi tuya promote yale maeneo, lakini pia tuwapelekee fursa mbalimbali ikiwemo ni fursa za elimu ya mikopo ya fedha, lakini pia fursa za kuweza kuuza bidhaa zao na kutangaza bidhaa zao. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania mnatuangalia hivi sasa, ni furaha yangu kuwatangazia rasmi tarehe ambayo tutazindua Temeke Gulio, kauli mbiu yetu ikiwa ni Temeke tukutane sokoni. Na siku hiyo ya uzinduzi itakuwa ni tarehe 19 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021. Na tutafanyia uzinduzi huo kwenye soko letu la DMDP Makangarawe. Tujipigie makofi. Na kwa nini labda tumechagua Makangarawe? Ni kwa sababu kwanza huko nyuma soko letu la Makangarawe lilikuwa halifanyi vizuri kabisa, lakini baada ya hili zoezi la kuwaelekeza wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka barabarani kwenye maeneo yale tano yaliyoainishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda kwenye maeneo ambayo ni rasmi, Makangarawe ilikuwa ni soko la kwanza ambalo wafanyabiashara wengi wadogo wadogo kutoka hapa Temeke walijaa kweli kweli. Na baada ya kuona hamasa yao imekuwa kubwa, na sisi kama viongozi serikalini tukasema tuwaunge mkono, kwa sababu mtu akiitikia wito wa serikali akatii sheria hiyo bila shuruti, basi ana haki ya kuungwa mkono. Lakini baada ya kutangaza tarehe yetu hiyo tarehe 19, nina furaha kubwa zaidi ya kutangaza wadau ambao tutashirikiana nao kwenye kufanikisha Temeke Gulio, Temeke tukutane sokoni. Mabibi na mabwana, napenda kwanza kuwashukuru sana wenzetu wa DSTV, DSTV Poa. Hii kauli yao hii, zigo kama lote. Zigo kama lote. Nikupongeze sana ndugu yangu Baraka Shelukindo, kwa kweli DSTV mmejua kugusa wananchi wa kawaida. Lakini pia kupitia kampeni yenu hii ya zigo kama lote DSTV Poa, mmeweza kutusaidia kuinua vipaji vya hapa hapa Tanzania, ambapo kuna vipaji vingi. Na sisi Temeke tunajinasibu kama ni Temeke home of sports, home of entertainment. Kwa sababu vipaji ni vingi, vijana ni wengi. Kwa hivyo mimi naamini ushiriki wetu katika hili unaendana na ile kazi ambayo mnaifanya ya kuinua vipaji vya Watanzania halisi, lakini pia kuendelea kugusa maisha ya Watanzania wa kawaida. Na hata sisi Temeke Gulio lengo letu ni kugusa hali ya Watanzania wa kawaida ambao wanataka kujikwamua kimaisha kupitia kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini ninaamini kwa DSTV kuingia sasa Temeke na kupitia kampeni yetu hii, ninaamini sana pia vijana wengi watavutika kuangalia nini mnafanya na fursa zilizopo, na nina imani mtaweza hata kupata kikundi fulani hivi cha Temeke cha kukisupport na yeye wenyewe wakapata airtime kwenye channel zenu ambazo zinaonekana kupitia DSTV. Kwa hiyo DSTV tunawashukuru sana, na tunasema katika hili kwa kweli tunaona mafanikio yatakuwa ni makubwa sana, mwamko utakuwa ni mkubwa sana. Wanatemeke wako tayari kuwapokea DSTV, lakini pia wako tayari kupokea hii Temeke Gulio. Lakini pia nipende kutambulisha media partners wetu, washiriki wetu kwa upande wa media ambao ni Wasafi Media. Kwa kweli tunawashukuru sana. Unajua sisi kama viongozi wenyewe